Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Aha, Wema Isaac Sepetu, Miss Tanzania wa mwaka 2006 na mwigizaji maarufu kutoka hapa East Africa, amefikia hatua mpaka ya kumwaga machozi. Sababu kubwa ni mtoto. Unajua, moja kati ya sifa za viumbe hai ni kuzaliana. Ukisoma zile characteristics of living things utakutana na growth, utakutana na sijui movement na nyinginezo, na utakutana pale na kuzaliana pia. Ni moja kati ya sifa za viumbe hai. So ukiona kiumbe hai yoyote ana matatizo ya kutopata mtoto, basi jua kabisa kuna tatizo hapo, kuna kitu hakijakaa sawa. Na kuna sababu nyingi sana ambazo huwa zinapelekea watu kukosa watoto. Sababu za kitabia, unaweza kushangaa leo hii una uwezo wa kuzalisha, una uwezo wa kupata ujauzito, lakini baada ya muda fulani basi unakuwa na tatizo la kutopata watoto au mtoto. That's why mnashauriwa jamani, msifanye abortion, cause huwezi ukajua. Kuna sababu nyingi sana, kuna sababu za kitabia, kuna sababu za kimazingira na sababu nyingine za kibiolojia ambazo nitakujuza hapo baadaye. Wema Sepetu amesema kwamba kipindi ana date na Diamond Platnumz alikuwa hajui, alikuwa hajagundua bado kama yeye ndiyo mwenye tatizo la kutokupata mtoto. So alikuwa anakisia kisia, lakini alikuwa hajagundua cause kipindi hicho even Diamond pia alikuwa anasema kwamba huenda atakuwa na tatizo la kutompa au atakuwa hana uwezo. Kipindi hicho nasemea, watu walikuwa wanadai kwamba alikuwa hana uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito. So huenda Wema Sepetu alikuwa hajafanya confirmation na kujua kwamba je, yeye ndiye mwenye tatizo au Diamond ndiye ana tatizo. Lakini anadai kwamba kitu ambacho kilimuuma zaidi ni baada ya Diamond Platnumz kwenda kwa Zari na Zari kupata mtoto. Emsikilize hapa then narudi.
Kitendo cha yeye ameanza na Zari hajakaa mwezi mmoja, mwezi wa pili Zari ana mimba. Ai,
Ilikuuma.
ilinitesa muda mrefu mno, almost a year ilikuwa inanitesa hiyo hali.
Na kilichokuwa kinakutesa hasa ni nini?
Yaani nilikuwa niko certain kwa wakati huo kwamba mimi ndo mwenye matatizo. Yaani nilikuwa namwangalia Zari kama vile she's living my life. Yaani ana live yale maisha ambayo nilikuwa natamani mimi ni hustle nayo ya.
Ambayo utakuwa uishi kuanzia zile 40 za mtoto nini.
Kwa hiyo iliniumiza for a while mpaka vile Tiffah anazaliwa ana nini.
Pole sana. Katokea wapi yule Mganda? Mwisho wa siku ndio itabidi tutupende.
Amna, it is what it is, ndo maisha. Na ningetamani one day, like na mimi niitwe mama. So inaniumia.
Pole pole, usilie, pole.
Na kwamba like unakosa nini?
Pole. Pole, pole. Pole, pole, pole. You're beautiful, you're smart, you're very kind. Yani I don't know, Mungu atakujalia. Pole, pole.
Thank you, babe.
Na mwenzenu analia.
Pole. Pole. Pole, tutamfikisha huko tutaanza kukumbuka.
So nadhani umemsikia vizuri kabisa. Anadai kwamba kitu ambacho kilimuumiza sana ni baada ya Diamond Platnumz kuachana naye, na alivyoenda kwa Zari tu, akikumuuma sana kuachana, japo kuachwa kunauma, lakini kitu ambacho kilimuuma zaidi ni baada ya kugundua rasmi kwamba yeye ndiye mwenye tatizo la kutobeba ujauzito au la kutopata ujauzito. Baada ya Diamond Platnumz kuanza kudate na Zari, na ulivyoisha mwezi tu, mwezi wa pili, mambo ya katiki, Zari the Boss Lady akapata ujauzito wa Tiffah. Anadai kwamba hiyo hali ilimuumiza, alikuwa yuko sawa kabisa, japo mitandaoni alikuwa anajionyesha yuko sawa, lakini kiuhalisia alikuwa hayuko sawa, hali yake ilikuwa ni mbaya. So ameamua kufunguka ukweli kwenye interview moja ambayo amefanya na mahosti watatu, Kamanda Mzee Mkavu, Juma Lokole, bila kumsahau Maimartha. Amefunguka mambo mengi sana na interview hiyo inapatikana huko Swahili Flix. So hapo ndo akajigundua kwamba ana tatizo la kutopata mtoto. Kumbe Diamond alikuwa hana tatizo, ila yeye ndiye aliyekuwa mwenye matatizo. Tangu hapo ameanza kulifanyia kazi swala lake la kubeba ujauzito. Amejua sababu. Kuna kipindi alituambia kwamba tayari amekwisha jua sababu ni nini, na alikwenda huko nchini India, kipindi kile ambacho watu wengi walihisi huenda anaenda kule kukata utumbo na vitu vingine kama hivyo. Amedai kwamba alivyoenda kule Alikuwa ameenda kushughulikia swala lake hilo la kupata mtoto, na madaktari wakamwambia kwamba kuna uwezekano wa wewe kupata mtoto. Kama ulikuwa ufahamu, naomba nikukumbushe, naomba nikujuze, sio nikukumbushe, maana kuna baadhi ya watu najua wafahamu kabisa hii kitu. Wema Sepetu alishawahi kusema kwamba kipindi hicho anahangaikia kupata mtoto. Alisema kwamba akifikisha umri wa miaka 30 hajapata ujauzito basi anafunga ujauzito. Lakini baada ya madaktari kugundua tatizo lake na wakamwambia kwamba usifunge, una uwezo wa kupata ujauzito. That's why up to leo hajafunga na anatamani sana kupata mtoto. Nadhani umemsikiliza pale mwishoni, amefikia hatua mpaka ya kumwaga machozi kabisa kwa ajili ya mtoto. So mahusiano ya Diamond Platnumz na Zari baada ya kuachana na Wema Sepetu yalimuathiri Wema Sepetu kwa upande huo wa mtoto. Yaani Diamond kupata mtoto na Zari yule Princess Tiffah anadai kwamba yani mpaka Tiffah anakuwa, hayo maumivu yake yalikuwa sio siku mbili wala tatu yakaisha. Anadai kwamba mpaka Tiffah anakuwa, yani anamwangalia hivi anaumia sana roho. Ni kawaida kwa kila mwanamke. So alikuwa anaumia sana roho akimuona Tiffah vile yupo na Diamond, yupo na Zari the Boss Lady, na akadai kwamba alikuwa anaona kama Zari anaishi maisha ambayo yeye ndiye aliyetakiwa kuyaishi. So ilikuwa inamuumiza sana. Huenda alikuwa kwenye mahusiano na mtu mwingine, lakini still akili yake ilikuwa inamuwaza Diamond Platnumz. Jamani, kuna sababu nyingi sana zinazoweza kupelekea mwanamke kutokupata ujauzito. Labda nikuambie tu, ili mwanamke apate ujauzito inatakiwa hizi process zote kama tano hivi ziwe sawa, yani zifuatwe. Kwanza kabisa ni moja kati ya ovari mbili za mwanamke. Kumbuka mwanamke ana two ovaries. Sasa moja kati ya ovary izalishe yai ambalo limekomaa au iachie yai ambalo limekomaa, na yai hilo lisafirishwe na mrija wa uzazi, kitaalamu wanauita fallopian tube, usafirishwe mpaka kwenye sehemu moja inaitwa cervix. Hapo itakutana na zile mbegu za mwanaume na zitaenda pale kufanya ile inaitwa fertilization. Hiyo ni kupevushwa. So lile yai linaenda kupevushwa na mbegu za mwanaume ambazo zitakutana pale kwenye ile cervix, according to wataalamu wanadai hivyo. Na yai hilo baada ya kupevushwa litasafirishwa na mrija wa uzazi mpaka kwenye uterus, ambalo ni tumbo la uzazi, na likifika pale sasa litanata kwenye ukuta wa uterus na kukua, na mwisho wa siku kuwa kiumbe na atazaliwa. So uterus ni tumbo la uzazi, sisi Waswahili tunaita hivyo, lakini wataalam ndo wanaita hivyo uterus. So hizo process zote inabidi zifuatwe ili mtoto aweze kutokea na mwanamke awe na uwezo wa kuzalisha. Na tatizo la kutokupata mtoto sio kwa wanawake peke yao, hata wanaume pia wanakutwa na hayo matatizo ya kutokupata watoto kwa sababu mbalimbali. Kila mtu ana sababu zake. Kuna sababu nyingi sana as I told you, lakini hizi ni sababu kuu tatu ambazo zinaweza kupelekea mtu akashindwa kabisa au mwanamke akashindwa kabisa kuwa na uwezo wa kupata mtoto. Sababu ya kwanza inaitwa kushindwa kuzalisha mayai. Yaani mwanamke anashindwa kabisa kuzalisha mayai, na hii kitaalamu inaitwa anovulation. Kitaalamu inaitwa hivyo, kushindwa kabisa kuzalisha mayai. Wanadai kwamba tatizo hili linachangia ugumba kwa wanawake kwa asilimia 30, lakini kwa bahati nzuri ni kwamba asilimia 70 ya wanawake wenye hilo tatizo waga wanatibiwa na kupona na wanakuwa na uwezo wa kupata watoto. Na hiyo anovulation inasababishwa na matatizo ya hormone na matatizo mengine kadha wa kadha kama kukoma kwa hedhi mapema, makovu kwenye ovary na mengineyo ambayo nahisi utayasoma huko mbele. So hiyo ni sababu moja kubwa sana ambayo inawakuta wanawake wengi sana, na uzuri ni kwamba inaweza kutibika. Hiyo inaitwa anovulation. Lakini kuna nyingine inaitwa mirija ya uzazi, ile fallopian tubes inashindwa kufanya kazi vizuri, so inashindwa kutoa yai kwenye ovary na kupeleka kule likapevushwe na liende kwenye tumbo la uzazi. So mirija ya uzazi hizo fallopian tubes ikishindwa kufanya kazi vizuri, mtu anaweza kupata au kutokuwa na uwezo wa kupata mtoto mwanamke. Sababu nyingine ni endometriosis.
Kitaalam wanaita hivyo. Sitaki kuongea sana, tutaongea mpaka kesho hapa, yani mambo ya kitaalam taalam. Lakini sababu nyingine ni sababu za kitabia ambazo ziko nyingi sana, kama chakula, uvutaji wa sigara, kunywa pombe kupita kiasi. So jaribuni kujichunga jamani, na sababu za kimazingira pia. Lakini pia muache kufanya abortion wadada. Wadada wengi sana nowadays wanafanya abortion. So end of the day utafikia umri ule wa kutaka kupata mtoto, mambo yanashindikana. According to maelezo ya Wema Isaac Sepetu, alitujuza na kusema kwamba yeye aliambiwa ana uwezo wa kubeba mimba, japo hatujui ni lini, itakuwa ni mwaka gani, hatujui, lakini madaktari walimwambia kwamba sio kwamba ana uwezo kabisa wa kubeba mimba, so anaweza kubeba mimba muda ukiwadia na mambo yakikaa sawa, so sio mgumba iti milele, no, anaweza kubeba mimba. Kuna baadhi ya watu wanabeba mimba hata wakiwa na umri wa miaka 70, so asikate tamaa. Naona kabisa ana hamu sasa hivi ya kuwa na mtoto na ili swala linamtesa kweli kweli. We maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini. Lakini sasa hivi nadhani maumivu yameishaisha, anavyomuona Zari right now yuko na Diamond na watoto wao, nadhani ameshazoea hii hali, japo inamtesa, anafikia hatua mpaka ya kulia, lakini at least sasa hivi naona kama amezoea hii hali na ana mategemeo mbeleni ya kuja kupata mtoto. Hebu niachie maoni yako. Jina langu naitwa Middlesimba. Till the next time.